Njoo ione hapa kwa karibu, njoo ione hapa. Hii hapa unapita kwa kutumia vilema ama unapita hao wenye vigari vya watoto. Unaweza kuona kama njia ya utelezi. Lakini hii ya pili yake sasa, ile kule mbele, ile unapita watu kama hivi, una miguu unashuka. Kwa hiyo unaweza kuona. Alafu unatakiwa utokee upande wa pili kule, usivuke barabara hapa. Unaona hapo unapita hapa, unapita huko chini kutokea kule. Haya ndiyo maendeleo ya wenzetu. Magari yamesimama kwa taratibu, unaweza kuyaona. Na sasa tumefika eneo linaitwa Kinotheater Vityaz au Theater of Vityaz, yani ni hilo hapo jengo lilokuwa mbele yetu. Jengo hilo ni nini hii Vityaz? Hili ni jengo la sinema, la kuonyesha sinema. Lipo katika mtaa huu wa Mikluho-Maklaya. Sinema hapa wanakuja kutazama sinema tofauti. Lakini kwa nini imeitwa Vityaz?
Hi.
Kwa sababu huyu Mikluho-Maklaya, huyu mtu Mikluho-Maklaya, yeye alisafiri miaka ya zamani akaenda sehemu inaitwa Papua Guinea ambayo iko katika visiwa hivyo vya Australia huko. Na alipofika alikuta watu weusi maeneo hayo. Na siku aliyofika alikutwa na hali mbaya ya hewa kiasi. Kwa hiyo hii ndio level ya kiwango cha wenzetu walioifikia. Unaweza kuiona vituo vinaonyeshwa kwenye digital, ramani kama hii inaonyeshwa hapa, unaiona unatoka wapi unakwenda wapi. TV inakuonyesha unataka kununua tiketi ya kombe la dunia, unakwenda hiyo sehemu na digital unakwenda. Mambo yote siku hizi wanamaliza kwenye digital. Ramani unaiona imetolewa mpya na ya kombe la dunia hiyo hapo. Unaweza kuiona Championat Mira, World Cup Finals inaonyeshwa hiyo hapo. Na hii kampuni unaoiona hapa, hii hapa hii kampuni unaiona hii imeajiri watu kwa ajili ya kombe la dunia, kwa ajili ya tafsiri. Imetoa matangazo yake
Tafsiri kwa lugha zote.
lugha zote imetoa. Ukienda pale kuna sehemu kwenye vituo wameonyesha kwa ajili ya kuchukua watu kwa tafsiri ya vikosi mbalimbali na wachezaji na muda binafsi. Imetangaza matangazo hayo hii kampuni. Mpenzi Tanzania, hapa ni mtaa mkubwa unaitwa Mikluho-Maklaya, na pale mbele kuna kituo cha basi ama gari la kubeba abiria. Unaweza kukiona pale kina maandishi kile pale, na hiki kituo kina nambari mbalimbali za magari ambapo yanakuja pale na ratiba zake, gari hilo litaondoka saa ngapi, litawasili saa ngapi, lakini pia lina tarehe. Unaona kuna tarehe pale na kuna sentigredi mbalimbali, yaani kwamba hali ya hewa imeonyeshwa. Kwa hiyo wewe hapo huwezi kupotea. Kwa hiyo hapa gari linaonyeshwa litakuja saa ngapi. Hapa kuna gari 404, 752, 300 na ngapi, yameonyeshwa yote hapa, yameelezwa. Kuna gari itasema baada ya dakika moja itakuja, baada ya dakika 4, baada ya dakika 8, baada ya dakika 16, na hali ya hewa imeonyeshwa. Kwa hiyo hapa hauhitaji wewe kupotea, hauhitaji kutafuta sababu ya kuibiwa, kuweza kwenda huko kumuuliza nani. Gari baada ya dakika moja itakuja, hilo hapo limekuwa limewasili, baada ya dakika moja limekuja hilo hapo. Ilivyoeleza ndio hivyo, linakuja sasa gari baada ya dakika 16. Hili ni gari la serikali, hili ni gari la private. Kwa hiyo hapa, huu ndo mtaa wa Mikluho-Maklaya. Tumemaliza hapo, asante. Ndugu Mtanzania, hapa tulipo ni chuo cha Patrice Lumumba, chuo kikuu cha urafiki cha Urusi, na hili ni sanamu ama ni monument, ni kumbukumbu ya chuo cha Patrice Lumumba. Hapa imeandikwa Patrice Emery Lumumba, huyu ni alikuwa waziri mkuu wa Zaire ama leo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Amezaliwa mwaka 1925 na amefariki mwaka 1961. Alifariki baada ya kutokea tukio la kuuliwa kisiasa na aliyekuwa huyo nani Mobutu Sese Seko. Kwa hiyo na wao wazungu. Sasa hapa imeandikwa kwamba huyu Lumumba alikuwa huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na alifariki, na chuo hichi kilikuwa kinaitwa Patrice Lumumba mpaka mwaka 1992. Ingawa leo kinaitwa Chuo cha Urafiki cha Urusi, People's Friendship University of Russia au Rossiyski Universitet Druzhby Narodov. Lakini ukisema kwa Afrika, chuo cha Patrice Lumumba ndio hichi, na kilikuwa ni katika harakati za kuikomboa nchi za Afrika.
Na umaarufu wake ndio huo. Kwa hiyo hapa umesoma viongozi wengi maarufu wa Afrika na bara la Asia na viongozi wengi wa duniani wametembelea, ikiwemo katibu mkuu wa UN na wengine. Sasa tunaelekea katika bingwa mwingine wa mapinduzi.